Yes, kwa majina ni Eyawa na nitaanza kulingana na mada. Mada inasema ati wewe kama Mkenya, kulingana na hii serikali ya Kasongo Kaongo ambaye ni Ruto, nini sasa inaweza kuguza roho wewe kama Mkenya, mwananchi wa kawaida, uchague Ruto tena, uchague Kasongo tena akuwe president wako 2027, tukirudi hivyo na tukipanda na juu. Mimi kama yeye hawa, mi nilishaamua, nimejaribu kuconvince akili yangu kama naweza samea Kasongo Kaongo, lakini inakataa. Nikijaribu kujiambia tusamee tu huyu jamaa ata change, nikiangalia hii side naona venye wamepora pesa kwa SHA, pesa zinaenda kwa ghost hospitals, pesa ziendi kwa hospitali venye zinapaswa zishughulikie wananchi wenye wamegonjeka. Pesa zinaenda kwa ghost hospitals na from hapo hizo pesa zinachukuliwa na wanaweka kwa mfuko. Ghost hospitals ni nini? Ghost hospital ni zile hospitali zenye hazi exist, kitu yenye haiko, kitu yenye watu wanasema tu. Hiyo ndio ina maana ya ghost hospitals. Nikiangalia tena nipindue kichwa yangu hii side ingine, nijaribu kusamea Kasongo. Nakumbuka venye wameiba ma 40 billion kutoka eCitizen yenye inaweza saidia wananchi. Nikiangalia pande ingine, yeye na ndugu yake Atwoli na Alfred Mutua, wananchi wako desperate, wanaenda airport wapate, wakipewa hiyo visa wapande ndege waende ng'ambo, wapate kazi huko ng'ambo. Unapata Atwoli alishatangulia hapo na Alfred Mutua wanakona hao wananchi, kwa sababu ukienda ng'ambo pia hawakubalingi uende bure. Hizo pesa wanachukua wanaweka kwa mfuko, alafu after hapo wananchi munakaa hapo kwa airport for so many hours bila kubebwa na ndege mwende mpate kazi ng'ambo. So anaenda hapo, amerudi kwa nyumba hawajapata kazi. Nikijaribu tena kuconvince akili yangu nisamee Kasongo Kaongo, nikiangalia pande ingine naona venye vijana wameuliwa, na tangu serikali ianze hata enzi ya Kenyatta hadi saa hii vijana wakuwa wanauliwa sana kama hii ya saa hii, huwezi compare. Na unajua kwa community kijana akikufa akiwa mdogo, hiyo kitu inakuanga uchungu kabisa. Afadhali ukufe kama ulishakuwa mzee, hiyo hapo haina shida. At least ulipitia pitia ulimwengu, umeishiishi, umeenjoy enjoy. Lakini kijana amekufa mapema, wanauliwa tu kama kuku. So hiyo ni reason nyingine mi siwezi samea Kasongo Kaongo. Nikijaribu tena kuconvince akili yangu isamee Kasongo Kaongo, nashindwa manake. Ukiangalia Kasongo venye alikaakaa kwa power, kuna walikuwa wanaongea na ule mwanamke kutoka Amerika, Kamala Harris, na wakapitisha hii right hii mbaya hii ya mwanaume kuoa mwanaume na mwanamke kuoa mwanamke. Na ukiangalia hata kwa Biblia, hiyo Biblia imekataa kitu kama hiyo. So hatuwezi chagua kiongozi mwenye ana promote ushoga hapa Kenya. Hizo tabia tunaachia wazungu, hao ndo wanajua venye Mungu atadili na wao. Sisi ni Waafrika na tufuate kitamaduni zetu za Uafrika. Kwa hivyo mi siwezi chagua kiongozi mwenye anakubali ushoga iendelee kwa hii nchi. Hiyo ni tabia mbaya, hata ili ukuwe malaya basi. Nikijaribu tena kuconvince akili yangu nipatie Kasongo Kaongo kura, nashindwa kwa sababu bado hatujaona kina mama mboga wakishughulikiwa, bado wanalialia Kasongo, hujatupanga venye ulitupromise, umetuulia watoto. Tukienda kwa mkutano yako kama ile yenye alikuja pale chini Shakahola, alinunua wanawake na wakapewa t-shirt ya white, wanaimba tu wewe 10 bila break, 10 bila break, na wamelipwa. Wewe utachukua hiyo 200 sahii, lakini wewe utaumia miaka 5, miaka 10 zenye zinakuja. Kwa hivyo utachagua 200, utachagua hiyo 200 ya sahii ukule sahii iishe, ama uchague uongozi bora yenye hata kama itakusaidia itasaidia mtoto wako.
Ama watu wa kwenyu.
Mintresi iluongi.
Nikijaribu tena kuconvince akili yangu nichague Kasongo Kaongo kama president, nashindwa, manake aliingia hapo akisema watajipanga vijana washughulikiwe, watafutiwe job opportunities.
Hiyo kiti ni yangu, hiyo kiti ilikuwa yangu, nilikuwa nimemwachia juu ako na matako safi.
Hiyo bado hatujaona. Yenye anajipiga nao kifua ati ni kazi mtaani. Kazi mtaani ni project ya Uhuru Kenyatta. Ye una wewe kama kiongozi ukiingia hapo kwa uongozi unapaswa kuja na new idea, idea mpya. Kama Uhuru amekuja na maidia mingi zenye Kibaki hakuja nayo. Number one, kama hiyo kufungulia vijana kufanya mziki, unaangalia wanaimba Arbantone, Gengetone. Wakati wa Kibaki hizo vitu hazikuwa, bado wakaleta ilikuwa hizi mziki za kawaida. Wakati wa na tena Uhuru venye aliingia kwa power, vijana wakaingia kazi mtaani. Kwa hivyo ni project ya Uhuru. Kwa hivyo Kasongo Kaongo bado hujatimiza ahadi ya vijana.
Kazi order, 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 order. Kazi mtaani ilianza time ya Kibaki.
Hiyo hata ilianza time ya Kibaki.
Kibaki ndiye alianzisha kazi mtaani. Information.
Point of information.
Oh, sasa. Nini? Kazi mtaani ni jina inabadilishwa tu, lakini ilianza time ya Kibaki.
Lakini bado si ya Kasongo Kaongo, kwa hivyo asijigambe sana.
Oh, hiyo nilikuwa point yako. Oh, sawa, endelea umalizia.
Nikijaribu kuconvince akili yangu nipatie Ruto kura, naona tu uongo mingi. Oh, tumeweka njama, tumepanga mikakati, tutawafanyia kila kaunti akienda ni kutenga tenga, kutenga tenga. Nitatumia mfano ndogo. Kuna wakati alipromise watoto wa shule chapo, akasema ati kutakuja na mashini ya chapo. Nilijaribu kuangalia hata kwa Google, mi sikuona mashini ya chapati. Hadi wa leo watoto wa shule bado wanangoja mashini ya chapo, hiyo hatujaona. Wakati Kasongo Kaongo alikuja hapa Soweto, akaenda kwa ile Catholic Church pale chini, alipromise watoto wa shule uniform na akatoa 300, ati atatoa 300,000. After venye alitoka kwa hiyo kanisa, hao watoto hiyo pesa wajaiona hadi wa leo. Kwa hivyo Kasongo, wewe ni muongo na wewe ni one term, na ukitaka tukusamee itabidi umefufua wale wenye uliua, hauna otherwise. Hatutaki kujua kama we ni Yesu ama we ni disciple wa Mungu. Enda ufufue wale vijana wenye uliua ndo tukusamee. Asanteni.
Dakika na 4, timekeeper nani? Sawa, dakika 4.
One time unipatie mimi.